Vituo vya TV zaidi ya 45. Tuna magazeti yaliyosajiliwa hadi sasa yako 257. Lakini tunachofurahi ni kwamba mpaka leo hii hatuna redio hata moja ambayo imefungiwa wala TV, isipokuwa TV online moja. Redio ni moja, ilikuwa Wasafi wakati fulani, ilipigwa adhabu fulani, lakini tukaambiwa wafanye mapitio na sasa inaendelea kufanya kazi yake. Magazeti ambayo yamefungiwa yako manne: Mawio, Mseto, MwanaHALISI na Tanzania Daima. Lakini hatua kadhaa zinaendelea ndani ya serikali ili na wao waweze kurejea kwenye uandishi wao. Na kwa kuwa ilifungiwa kwa mujibu wa sheria, basi sheria zile zile zitafuata utaratibu wake kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, ili na wao waweze kukamilisha au kuondokana na makosa hayo ili ziweze kufanya kazi. Hiyo ndio nia nzuri ya serikali. Hiyo ndio nia njema ya serikali yetu. Na kwa miongozo ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, hatudhani kama kutakuwa na jambo gumu. Lakini pia ni muhimu nasi tukaendelea kuheshimu kanuni, taratibu na sheria tulizonazo katika kufanya kazi yetu na majukumu yetu. Idara zote za serikali zikiwa zinasimamiwa na wizara mama ambazo hazijalipia matangazo kama ambavyo nimeagiza, zihakikishe zinalipa madeni yao kwa vyombo vya habari haraka sana kabla ya tarehe 30 mwezi Juni. Saba, waandishi wa habari tuzingatie ukomo uliowekwa na serikali wa kiwango cha chini cha elimu kwa wanahabari. Anayetaka kufanya kazi ya habari anapaswa kuwa na kiwango cha stashahada ya uandishi wa habari. Unajua hili jambo limekuja baada ya kuwa tuna chuo. Unapopitia chuoni, moja, unajifunza maadili ya kazi yenyewe. Tatu, kwenu magazeti, television na mitandao ya kijamii, fanyeni utafiti wa habari mnazozichapisha ili kuepusha upotoshaji wa kuchapisha au kutangaza taarifa ambazo zinaweza kuleta tafaruku kwa jamii. Taarifa zinazolenga uchonganishi kwa jamii, tafadhali mziepuke, kwa sababu zitawafanya wanajamii washindwe kuelewa kipi ni kipi. Hili naamini wadau wetu wakubwa wanahabari mmelipokea. Lakini nne, chombo chetu TCRS, TCRA, kuweni na mjadala wa wamiliki wa vyombo vya habari ili kupata suluhu ya matumizi mazuri ya mtandao, lakini pia hata gharama za leseni ya uendeshaji wa vyombo vyetu vya habari ili tuondokane na manunguniko yasiyokuwa muhimu. Na katika kuhakikisha hili, tutaendelea kufanya uchunguzi wa maeneo yale ambayo tunaona kabisa yana mapungufu, na tusingependa pia, pamoja na haya, huu mshikamano ambao tunao, tusingekubali kuona mwandishi wa habari akipata uonevu popote, kwa kusema kwamba wala sio sera ya serikali kuonea waandishi wa habari, sio sera ya serikali. Serikali haitavumilia mtu yeyote atakayekwaza mwandishi wa habari akiwa katika kazi ya uandishi wa habari.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.